Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watazamaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo tena ambayo Mungu wetu ametupatia kama zawadi. Tuendelee na somo letu la kanisa la wakati huu au kupoa kwa kanisa hadi kuanguka. Ninajua pamoja na changamoto ya wengi katika ile hali ya kutokubaliana mitazamo, lakini bado wanaelewa ukweli wa kanisa lilivyo leo, sio lile ambalo tulikuwa nalo tangu mwanzo wakati sisi tumeamini. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi binafsi nimepitia changamoto nyingi sana katika kuhubiri Injili. Nimewahi kusukumwa sana kwenye gari, nimewahi kukamatwa, mimi nimewahi pia kufukuzwa na panga. Wakati mwingine pia nimeshtakiwa mabarazani. Niliwahi pia kushtakiwa polisini, nimewahi kukamatwa nyumbani kwangu. Pia kuna siku nyingine nilipitia mahali pagumu, watu walijipanga kuniua njiani kwa ajili ya Injili hii, ambayo hizo changamoto leo hazipo kwa sababu hakuna anayehubiri Injili kama ilivyo wakati ule. Kwa hiyo utagundua kwamba kanisa la wakati huu iko katika wakati mgumu kwa sababu hali ya kiroho ya kanisa ni mbaya. Leo tutajifunza kipengele kinachosema katika kile kitabu changu cha Kupoa na Kuanguka kwa Kanisa. Leo tutajifunza juu ya kipengele kinachosema ibada ya kistaarabu ya uwa kanisa. Ibada ya kistaarabu ya uwa kanisa. Ibada ya kistaarabu ndio ibada iliyoko sasa hivi kwenye makanisa ya Kipentekoste. Ibada hii utashangaa kwa sababu zamani zile sisi tulipokuwa tunakwenda kanisani, ile shauku ni kubwa ya kila mmoja kwenda kanisani na kuwahi, na hatujui muda, maana tuna siku hiyo ni siku maalum. Kusema ukweli, pamoja na kwamba kazi ni nyingi na nini na nini, lakini hata watu wasipokuja kanisani wako mitaani wanazagaa. Kwa hiyo hizi tetezi za kusema watu wana kazi nyingi sio kweli. Hata kama una kazi nyingi, una siku ya kumpa Mungu. Ndio, ni vizuri kufanya kazi. Je, hakuna wakati wa kumwabudu Mungu? Sasa watu wengine wanasema masaa mawili. Hizi ni ibada zilizozaliwa katika kipindi hiki cha ibada ya kistaarabu baada ya kanisa kuanguka. Nataka nikuonyeshe kwanza umuhimu wa ibada. Ibada ni nini? Ibada kwanza, ibada ni ile hali ya kicho ya kuja mbele za Mungu, kumwabudu Mungu kwa njia ya sifa, kwa njia ya nyimbo za kuabudu, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya maombi, kwa njia ya shukrani na sadaka na mengineyo mengi. Hiyo ni ibada. Na ibada inataka muda. Ibada inataka muda. Mtunga Zaburi anasema siku moja ni bora hata kuliko miaka 1000 ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Mahali pengine akasema ni heri mimi ningekuwa baba katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa sana katika kitabu cha Warumi. Katika kitabu cha Warumi ni kuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Warumi, ule mlango wa Warumi, ule mlango wa 12, mstari ambao mara kwa mara umezoeleka, mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ndio ibada yenu yenye maana. Ukienda katika Yohana, Injili ya Yohana ule mlango wa 4, Injili ya Yohana mlango ule wa 4, Yohana mlango wa 4 anasema hivi, mlango wa 4 na mstari wa 23 anasema, na mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao. Watu wanapokuja kanisani kwenye ibada wanahitaji kuunganishwa na Mungu, na hii ni kazi ya mchungaji na wahudumu wa madhabahu, kwa sababu ibada ni hali ya ushirika. Tunapokuja kwenye ushirika tunahitaji kuunganishwa na Mungu, pate muda wa kutosha na Mungu. Mioyo yetu lazima itue mizigo ilionayo ambayo tumehangaika nayo wiki nzima. Pate muda wa utulivu wa kuabudu, ule muda wa kuworship. Kila mmoja apate hali ya kuunganishwa na Mungu katika kuabudu na hali ya kunyenyekea na kuhisi uwepo wa Mungu katika kiwango cha juu sana. Katika kiwango cha juu sana. Watu wakaingia katika hali ile, inahitaji hata zaidi ya saa.
Inahitaji hata zaidi ya saa, watu wakakaa katika uwepo wa Mungu. Inaleta maana ya ibada mpaka kila mmoja anaona amemimina moyo wake kwa Mungu, hata kila mmoja anaona ameunganishwa na Mungu. Hali ile ya kuabudu ikikamilika, tunaingia kwenye hali nyingine ya kusifu. Cheza mbele za Mungu. Maandiko yanasema Daudi alicheza mbele za Bwana. Huyo ni mtu mkuu sana wa Mungu, kiongozi wa taifa. Alicheza mbele za Mungu kwa furaha, akamfurahia Bwana, akamshangilia Bwana kiasi cha nguo yake kudondoka. Haleluya. Sasa leo hii kama tutaacha haya yote ambayo ni ya msingi, kanisa tunalipeleka wapi? Moja ya vitu ambavyo vimekuwa muhimu, watu wanajua ibada inaingia saa fulani, lazima ibada itoke saa fulani. Hawa watu wameabudu saa ngapi? Just 1 hour or 2 hours, ibada imeisha. Watu wanatoka kwenye makanisa ya kiroho. Watu hawa wamepata saa ngapi muda wa kuabudu? Wamesifu saa ngapi? Watu hawa wamesikiliza shuhuda mbalimbali ndani ya kanisa saa ngapi? Sasa hivi ndani ya kanisa, moja vitu ambavyo vimepotea ni pamoja na ule muda wa ushuhuda. Wale waliotendewa miujiza na Mungu, wale waliomwona Bwana. Uhai tu, si ni miujiza? Katikati ya mji ya miji, katikati ya vijiji, unaruka nyoka wangapi? Nyoka wanapita juu ya miili ya watu usiku vijijini. Nyoka kama sio nyoka, gari, unavuka barabarani, unavusha watoto. Lakini kila siku tunalindwa. Kile kipindi cha ushuhuda kimeondoka. Hakuna maajabu ya Bwana. Hata uhai, hata uhai si maajabu ya Bwana. Mbona watu wengine wamelala katika ardhi? Kwa nini tunalipeleka kanisa puta namna hiyo? Watu wapate ule muda wa kutosha kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Haya, tuna saa ngapi watu hao wamesikia neno la Mungu? Je, kwaya za kanisa zimeimba? Kwaya zinajenga. Kuna watu wana wimbo maalumu, mtu mmoja mmoja ameomba nafasi akapewa akaimba. Huyo anajenga. Wageni wanapata muda wa kusalimia walau dakika 10 hapo, kwa sababu ibada ni mahali pa kujengana, mahali pa kutiana moyo. Dunia imetujeruhi jana na juzi, maisha imetujeruhi. Huyu katoka huku amejeruhiwa na ndoa, wanakuja hapa pengine hata nyumbani wametoka hata kusalimiana, baba nyuma mama mbele, wamekuja kanisani. Kanisani wakikuta tena wanakimbizwa. Sasa watakwenda kuponya wapi mioyo yao? Tubaki tu na hizo ibada za kutabiri. Unamwambia mtu utanunua gari wakati usiku amepigana na mke, mama amepigwa usiku, au ametukanana, au wanaishi wana chakula, wanamwambia utanunua gari, yeye anafikiria mchele tu wa chakula cha mchana. Watumishi wa Mungu, wito wangu kwenu, naomba sana, kanisa la Yesu Kristo linateseka. Hayo ni mateso mengine ya kanisa, acha niwaambie. Hayo ni mateso. Kama watu hao wamekuja na wanaingia nyumbani kwa Mungu na hawapati ushirika wa kiungu, alafu wakatoka. Hebu fikiria. Unachukua watu wote tunatumia simu za mkono. Hizi simu za mkono. Lakini kila mmoja anapomtafuta mwenzake yule ambaye anataka kuwasiliana naye, unakutana na neno la kwanza simu, unasikia mteja unayemtafuta hapatikani kwa sasa. Unaendelea kuongea. Unaendelea kuongea. Hapana. Lakini pia ukimpata kama mawasiliano hayako vizuri, unamwambiaje? Hebu kata, piga tena. Kwa nini? Kwa sababu unataka uwasiliane vizuri. Muongee, muambiane ulionayo. Watu hawa waunganishwe na Mungu. Kama wamekuja kanisani, wanahitaji kuona mawasiliano. Mawasiliano kwa njia ya kuabudu, mawasiliano kwa njia ya sifa, mawasiliano kwa njia ya huduma zote za ushuhuda na mengine kanisani. Lakini mawasiliano kwa njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio hakimu wa mwisho. Ndio hakimu wa mwisho. Tukishamaliza, maana kanisani sasa hivi spidi ni ya kukusanya sadaka. Mahubiri makali ya kutoa sadaka na kupanda mbegu. Hivi ni vitu vizuri, si vya lazima kihivyo. Kuna mambo ya msingi na ya muhimu sana kwa mshirika ambaye ametoka huko, ana jeraha ya ndoa, ana jeraha ya watoto, ana jeraha ya maisha. Yako mambo mengi yanayojeruhi watu. Wakiisha kuumizwa wamekuja nyumbani kwa Mungu, wapeni muda. Wapeni muda. Waambie Askofu Konki anasema wapeni muda waburudishwe. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Sasa kama hawapati maburudisho, kuabudu ndio mahali ambapo watu wanaburudika.
pamoja na sifa. Hiyo inachukua nafasi ya kilevi ya dunia. Watu wanakuja katika nyumba ya Mungu, wanapata muda wa kuinama, wa kusujudia, watu wanaomba, wanabubujikwa na machozi, watu wanaabudu vizuri, nyimbo zile nzuri za kuabudu, timu ya kusifu na kuabudu wanawaongoza vizuri, watu wanakutana na Mungu baada ya kusifu na kuabudu, watu wanalengalenga machozi, watu wanasikia nafsi zao zikiwa zimeburudika. Hii ndio jambo la maana. Hii ndio jambo la maana. Wanakaa kwenye viti, wanaangalia kwaya kanisani. Kwaya nazo zinaimba, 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 kwaya zinamaliza. Sasa ni nafasi ya kupokea neno la Bwana, ama wanaanza na sadaka. Sasa watu wameburudika. Asiye na kitu sasa, asiye na kitu sasa, uchungu umeisha, hana kitu, ametoka nyumbani na mikono mitupu, anasikia ndani yake deni, ningekuwa na kitu ningetoa. Maana nafsi yake sasa imeunganishwa na Mungu, na anajisikia guilty kwa kutoa kitu, anasikia mkosa, anatamani angekuwa na kitu, anajaribu kuangalia hata kile kidogo alichonacho anaweka kwenye madhabahu, maana ameburudishwa, ameshushwa mzigo aliokuwa nao moyoni. Basi neno la Mungu linafuata sasa. Mtumishi wa Mungu anasimama, anahubiri neno la Mungu lisilogoshiwa, anahubiri ukweli wa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, ushirika wa daima, jinsi gani watu wanavyotembea na Mungu. Je, watu wana Mungu wanaishi pamoja na Bwana? Je, ni mashahidi wa Mungu katika dunia hii? Wana sifa njema? Akihubiri neno la Mungu, tena kwa njia ya neno la Mungu watu wanapata mguso wa juu zaidi, wanasema hakika mahali hapa pana Mungu. Yakobo katika kitabu cha Mwanzo nafikiri mlango wa 28 hivi, alipokuwa amelala pale, alipokuwa amemkimbia ndugu yake usiku ule alipolala usiku ule malaika alishuka. Alipoamka kutoka kwenye ile ndoto yake, Yakobo alisemaje? Mahali hapa pana Mungu, panatisha kama nini, mimi sikujua. Bila shaka hii ni nyumba ya Mungu. Ndio akaweka nadhiri. Watu wakiguswa, watu hutoa hata hizo mali zao. Watu wanatoa mpaka nyumba, watu wanatoa mpaka magari, watu wanatoa vitu. Ni kwa sababu mioyo ya watu imeguswa. Lakini pia kuna utoaji mwingine wa kunyang'anywa, maana unatishwa tishwa, unatishwa mengi mpaka unalazimika kutoa bila kuona matokeo. Hivi hebu tuwape watu hawa nafasi. Acha Mungu aguse maisha yao, tuwaombee. Watu gani hawa wanaleta shukrani hata kabla hawajamuona Mungu? Acha wabarikiwe, acha waone miujiza, waje walete ushuhuda na sadaka ya shukrani, ndio tuzichukue mikononi mwao, tumuinulie Bwana na tuweke katika utaratibu ambao kanisa imeweka. Mbona huko madhabahuni sisi tunakula, tunaishi, kwa sababu ni sehemu ya utumishi wetu. Lakini leo hii ibada za kistaarabu, watu wanakuja na wamezoezwa, kanisa limeharibika. Ibada hii ya kistaarabu haimgeuzi mtu. Ibada hii ya kistaarabu haimpi mtu uzima. Anakuja kama alivyo, anatoka kama alivyokuja. Anakuja hata habadilishi mtazamo. Amekuja hapo ana mpango na mwanamke, ana mpango na mwanaume, wala hakuna neno la kumbadilisha, ajute aseme sasa sitaki, anarudi hivyo kwa sababu hakuna kilichomgusa kanisani. Ni balaa. Na hiyo ni mbaya kuliko kitu chochote mbaya, kwa sababu neno kanisani ni mahali pa kumuona Mungu. Kanisani ni mahali pa kutengenezwa. Kanisani ni mahali pa kukumbushwa safari ya mbinguni. Kanisani ni mahali pa kumfanya mtu aone safari ya mbinguni bado ipo. Bado ipo. Mungu yupo, nimemwona. Kwa njia ile ya ibada watu wakasikia furaha. Watu waliokuja kanisani, waliokutana na Mungu, hata wangeshinda kuna nini? Katika hii siku moja, mbona ndugu zetu wa Sabato washinda kanisani? Mbona wanashinda huko? Mbona kwenye baa wanakesha? Kwa nini tunawanyima watu uwepo wa Mungu? Eti tunakimbizana na watu, ulimwengu umeenda. Mwenye haraka achukue kipande cha ibada aende, lakini mimi ninajua mchungaji ana jukumu la kutengeneza ibada. Anajua aina ya watu. Kama una watu ambao muda fulani unakuwa makazini, unawatengea ibada, watu wapate masaa 3 wa mabudu Mungu, wapate masaa 4.
Wapate muda wa kuabudu, wapate muda wa kusifu, wapate muda wa kushukuru, wapate muda na neno la Mungu, waende nyumbani wakiwa na Mungu. Mnazijengaje hizo ndoa zinazobomoka? Tunajengaje hii jamii inayoharibika kila siku? Kama watu hao wanakuja na vimikoba vikavu vyao vile visichana, wanawake wale, anakuja kwa kuchelewa. Lakini wakati hata kabla ibada, kabla ya neno la Mungu ama katikati ya mahubiri, anavuta belti yake, anavuta tu mkanda ule wa kile kibegi hapa, unamwona mtu anachomoka. Na wanakuja sasa siku hizi hawabebi hizi, hawabebi Biblia, hazibebwi. Sasa hivi hakuna mtu anayekuja kanisani ana Biblia, hamna. Sawa, maendeleo, Biblia zote zimewekwa kwenye simu. Sasa hizi Biblia za kwenye simu, hata akitoka huwezi kujua kama ameenda nyumbani. Kama kuna kitu cha kuiongea kwenye akili ya watu wetu, ibada. Watumishi wa Mungu, ibada za kistaarabu imeua kanisa. Ibada za kistaarabu, watu hawapati muda wa kuworship, hawapati muda wa praising. Kwa nini watu hawaingii kwenye presence ya Mungu? Kwa nini watu hawa tunawaleta, tunawakimbiza kama wakimbizi? Ibada za kistaarabu wachungaji wameachilia. Alafu wanasema kanisa letu limeendelea sana, kanisa letu lina wasomi, kanisa letu limeenda mbali. Sasa hivi sisi ibada ya kwanza tunaingia saa 12, saa 1 imetoka. Saa 1 huyo mtu amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kufanya nini? Na wao unaona kweli hiyo ndio ibada, na wao wanaona hiyo ndio ibada, kwa sababu ni waumini wanaona sawa. Lakini jiandae pia mchungaji na kuonya, jiandae. Hao watu siku moja utawaona kanisa la mwendo kasi hapo jirani. Sisi tunaita hizi huduma zinazofunguliwa faster zinakusanya watu huko na huko, tunaita makanisa ya mwendo kasi. Usije ukalia utakapowaona watu wako wamekatika, wameenda kanisa la mwendo kasi, kwa sababu hawapati kitu, watatafuta kitu mahali. Watatafuta kitu mahali. Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wamemfuata nyikani, kahubiri mpaka jioni, nafikiri muda umeenda enda. Wanafunzi wakaona mbona usiku utawakuta sijui nini, na sasa jua limewapiga wajala, wakamfuata. Mwalimu, waache waende, watu watazimia na njaa, hawana kitu, waende waruhusu watu hawa. Yesu akawaambia, Yesu alijibu jibu moja ambalo limenifundisha sana. Anawaambia, wapeni ninyi chakula. Wapeni ninyi chakula. Wanamwambia tutapata wapi? Hapa ni nyika tupu. Na mimi nikirudi kwenye upande wa kiroho, tumekosa kitu cha kuwapa, sio? Ndio maana tunawakimbiza. Aliye na wajibu wa kujua kwamba ibada tunayofanya inakidhi mahitaji ya watu ni mchungaji kiongozi wa kanisa, ni askofu mkuu wa dhehebu, ni askofu wa lile jimbo, ni mchungaji wa ule usharika au kiongozi wa ile parish. Tusipojali hayo, nini kinaendelea kwenye makanisa? Tunasema hapa ni mjini, tunakimbizana, watu wanawahi. Wanawahi wapi? Sasa ukitoka hapa unakuta wako kwenye magengi. Watu wetu wanacheza pool table. Watu wetu wako kwenye, yani wako mitaani. Hawa watu msiwaache waondoke. Yesu anasema wapeni chakula. Mbona mnawaacha waende? Na ni nyika. Wakitoka mbele yenu wasipopata chakula wanaangukia nyikani. Acha niwaambie neno moja katika kitabu cha Injili ya Luka, ule mlango wa, nadhani ni mlango wa 10 mstari wa 30 hadi 35. Biblia inasema mtu mmoja alitoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamnyang'anya kila kitu alichonacho, wakamwacha. Hawa watu wanaotoka huko na huko wanapokuwa mikononi mwetu, wasiwe kama umeangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kama tunachukua fedha mikononi mwao, tunachukua kila kitu mikononi mwao, tunawapa michango, that's fine. Tunawapa michango, tunawapa sadaka, mafungu ya 10, sadaka za shukrani. Sasa je, tuliwapa nini? Tukichukua vitu mikononi mwao, tuliwaachia nini mioyoni mwao? Isije ikawa wanatoka hapa wana jeraha mioyoni, unabii wa kutishiwa, mwaka huu usipouza nyumba, usipofanya hivi, mwaka huu sijui nini. Hayo matisho yote ya kinabii ndio watu wanaondoka nayo makanisani, sijui basi na hizo ibada za haraka. Wakitoka watu hawa Tena watakutana na hawa wa mwendo kasi, nao hawatajali kama hawana kitu, hawatajali kama wana kitu, watamalizia ulichobakiza wewe. Biblia inasema akaja kuhani akapita, akaja Mlawi akapita. Hebu hao watu waliojeruhiwa na dunia, labda wametoka huko na huko, dunia imewajeruhi. Twende pale kama Msamaria. Kanisa itoe huduma ya Msamaria ya neno la Bwana, kufunga jeraha, kuponya jeraha na kutia divai. Haleluya! Jukumu letu muhimu sisi ni kuhakikisha kwamba watu wa Bwana wamepata huduma bora kanisani. Wakija wamwabudu Mungu, waambieni hapa tunaabudu. Utaratibu wanaukuta kwako. Acheni kuwapa watu utaratibu. Wanakuja na utaratibu. Mtu akija kanisani kwangu mahali mimi ni mchungaji, utaratibu anaukuta hapo. Ukimsumbua aende tu, kwa sababu mimi nahudumia lile kundi. Toka kwenye kuabudu, kwenye worshiping, tunataka watu wapate muda wa kuabudu. Watu wapate muda wa kuabudu. Watu wasifu, waserebuke, wafurahie Bwana. Watu waimbe zile nyimbo za upole. Mteteeni Yesu mlio as. Watu wajisikie vizuri baada ya ibada nzuri ya kuabudu na ya sifa na ya neno la Mungu na ya matoleo. Wanatoka kanisani, mahali ambapo watu wameabudu katika roho na kweli na hawajaingia kwenye ibada za kistaarabu, wameabudu kikamilifu. Wakimaliza ibada zao, unakuta wengine wanasimama hapo nje ya kanisa wanaongea. Sasa ibada imeisha, mchungaji umeenda ofisini, watu wanasalimiana, watu wanajisikia, kwa sababu wako mahali salama, wameshiba, mioyo ina amani. Wacheke hao wanaokimbizwa, hawasalimiani, hawajuani. Kanisa lina watu 200 lakini hakuna mjua huyu. Ibada ikishatoka, kila mtu mwenye gari huyo, mwenye mguu amechukua bajaji, boda, watu kila mtu anachukua chake, hao hawajuani. Kesho wanakutana, wengine walevi, makahaba, machangudoa, kila aina ya watu wako hapa, kwa sababu hawapati ibada, hawafikii kilele cha ibada. Acheni ibada ya kistaarabu. Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa la aina gani? Ni kanisa la namna gani? Kanisa la namna gani? Naomba fundisheni kanisa. Kila mchungaji mwenye watu ambaye ana kundi mbele yake, ambaye ananisikiliza kwenye hii channel yangu, na waomba sana sana kwa moyo wangu wote. Biblia, Yesu anamwambia Petro, lisha kondoo, chunga wana kondoo. Kundi linahitaji kulishwa. Kundi linahitaji kuchungwa usalama wao. Msiswage, kwa sababu kuna kuchunga na kulisha, kuna kuswaga. Wakija na unakimbizana na hizi ibada za kistaarabu, muda umeenda, watu wetu wanaenda na muda. Mbona sasa na mimi niulize, ibada inaanza saa 4, mbona wengine wanaingia karibu saa 5? Kwa nini unazungumza habari ya muda? Mimi sikatai muda. Kiasi ni kitu cha maana, hata mimi najua kiasi. Lakini hao watu kama wanajua muda wa kama wanajui muda wa kuingia, wanajua muda wa kutoka, hao watu basi hawapaswi wao wa control wewe, control kanisa. Kanisa liko mikononi mwako. Walishe, wajisikie wako mahali salama. Mtu akifika kanisani ajue anapata ibada. Masaa 4 kwa ibada ni kitu cha maana. Ibada inaingia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Saa 7 watu wanaondoka, masaa 4 kila kitu kimefanyika kabisa. Watu wanajisikia hata kama masaa 3:30, saa 4 kasoro watu wametoka kanisani. Watu wa Bwana wanasikia wamepokea kitu kutoka kwa Bwana kabisa. Wamejaa furaha na wana amani. Na kwa sababu wewe umemtafuta Mungu kwa ajili yao, unayo kitu cha kuwapa. Umeomba wiki nzima, umejiandaa, licha ya kwamba una zile ibada za jioni ya mara kadhaa pale kanisani, lakini Jumapili ni siku pekee ambayo hata wale waliobanwa na majukumu mengi, wale waliobanwa na maofisi, Jumapili wapo wapate muda na Bwana.
Wapate wakati wa kumfurahia Bwana, wapate wakati wa kukaa kwenye uwepo wa Bwana, waimbe weponi mwako, weponi mwako, weponi mwako. Wakiimba wakasikia ule uwepo, sio kuimba tu, na wao wakaingia kwenye uwepo wa Bwana. Hata wageni waliokutembelea watasema, nafikiri hapa ndio mahali panaponipasa kuabudu siku zote. Kwa hakika sisi ni watumishi wa Mungu. Ibada hii ya kistaarabu iliyoikamata kanisa iondolewe. Inaua kanisa, inaua kabisa. Turudi kwenye ibada ya Kipentekoste, watu watoke mbele za Bwana. Kwenye ibada zetu, wakati huduma inapokuwa katika kiwango cha hali ya juu, watu wa Bwana wameunganishwa na Mungu vizuri, na unaona kwamba wako kwenye ibada, wako kwenye hali nzuri ya ibada, wakati mwingine mapepo yanalipuka. Hatuwaachi watu na mashetani. Yale mapepo lazima tuyatoe, vile vibwengo tuwaondoe. Ukiwa kwenye mahubiri, wakati mwingine mapepo yanalipuka. Wakati wa maombezi, mchungaji hufanye maombezi. Wakati wa maombezi, wakati mwingine mapepo yanalipuka. Hayo ni majukumu yote ya siku ya ibada. Ondoeni ibada ya kistaarabu, ni moja ya vitu vinavyoua kanisa. Ili kanisa iendelee kuwa na nguvu, lazima litembee katika uwepo wa Bwana, lazima liende mbele za Bwana, kanisa liunganishwe na Bwana, lipate muda na Bwana. Baada ya ibada watu wanaondoka, ili hali wametua mizigo, wanaondoka na amani. Jitahidini katika hili. Bwana awabariki na neno la Bwana litaendelea. Amen.